Kwa majina naitwa Linus Abati Kenju, ni mfanyakazi wa soko hili la Mchikichini Karume, ni mfanyabiashara wa viatu. Tulikuwa tunakuomba ndugu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Samia Hassan, kama ilivyo msikivu na mtiifu kwa ajili ya wananchi, tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan utusaidie. Sisi hatuhitaji gharama zozote za fidia kama wafanyabiashara, ila tunachokihitaji sisi kama wananchi au wafanyakazi, wafanyabiashara wa eneo hili, tunakuomba sisi turejeshe hili eneo, tutaboresha sisi wenyewe kwa gharama zetu, tutakopa ni wapi tutaweza kwenda kupata hizo gharama, lakini tunachokuomba Mheshimiwa Rais, tusaidie sisi tupate eneo la kazi tuweze kufanya kazi.
Kwa jina naitwa Bernadetta Richard Mnangila. Mimi ombi langu waturudishie tu soko, kwa sababu kila mtu hapa anahitaji tu arudishiwe soko afanye biashara, kwa sababu tumeshapoteza pesa nyingi, tumepoteza mali nyingi, watoto wanatakiwa waende mashuleni, madeni ni mengi. Ukiangalia tumetoka na sikukuu nyingi, yani ni uchungu, tuna uchungu. Tunachoomba tu waturudishie eneo tufanye biashara, tufanye biashara, tufanye biashara. Shida ni eneo tu, tufanye biashara.
Tuna familia, unaelewa? Alafu vitu vinakuja vinatokea from nowhere kweli. Tuna miradi yetu ndani. Mwisho juzi tu hapa tumetoka kuingiza nguo karibia hata za 800,000, 700,000, 600,000. Tuna point nguo za maana tunaweka ndani. Watu ndani tuna miradi, watu ndani wana miradi mpaka milioni 200. Watu wanalisha watoto zao, watu wana familia kubwa huko ndani. Dada zetu, kuna dada zetu wanajitegemea kwa kuuza vyakula wanatuuzia sisi. Sijui umeelewa? Imagine leo sisi tunaenda wapi? Tunaanza na lipi? Hebu imagine tunaanza na lipi? Katika hali kama hii. Ila sawa, haina shida. Mimi naitwa Sudi Muyaba.
Naitwa Nasolo Suleiman. Mi ni mfanyabiashara wa soko hili la Mchikichini na muda wa zaidi ya miaka 8. Kwa tukio lililotokea, usema ukweli, limetuumiza na limetugusa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumepoteza vitu vingi, mali nyingi. Hasa ilikuwa siku muhimu ya faino ya kufanya biashara kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, tuje kutengeneza kitu kwa ajili ya familia yetu. Mali zote tulizokuwa tumeziandaa ndo zilikuwa zimefanyaje, zimeungulia. Lakini matukio ya kustaajabisha yanatokea kwa serikali yetu kwa sababu moja. Sisi tumeshapoteza mali nyingi tu. Tumepoteza mali nyingi mno. Umeelewa? Wao wanakuja kutupa tathmini ya moto kwamba tukae siku 14 tusubiri ili nini? Ili kupisha uchunguzi. Sasa je, swali sisi la kujiuliza, uchunguzi unaofanyika pale ni wa nini? Umeelewa? Kwa sababu tumeshapoteza mali na sisi ndio tumekubali. Sisi tulikuwa tuna ombi moja, tunaomba watukubalie tujenge sisi kwa gharama zetu zozote. Sasa jana usiku tumejitahidi kujenga. Asubuhi tumeamka, wamevunja kila kitu na wameweka uzio na wameleta ulinzi mkali, wanalinda. Sasa tunachojiuliza kitu kimoja, pale wanacholinda wanalinda nini?